Way.
Sasa unaitwa nani?
Thank God. What's your name?
Eh?
Kwa jina naitwa Msafiri Rajabu Kigomba, ni Mhehe wa Iringa. Miaka kama 25 niko nchi ya Zambia na nimetoka Zambia.
Miaka 25 yuko
25 years.
Zambia.
Zambia. Na umetoka?
He's in Zambia.
Nimetoka Zambia.
And he's from Zambia.
Nisalimie basi.
Greet me.
Mimi ni dereva, nimefanya kazi mwaka mmoja, Mungu akasaidia nikapata lori, hela ya kununua lori nikanunua. Sasa vile ninavyopata hela na matumizi ndio yanavyoongezeka makubwa. Nikiwa sina kitu shida zinaisha. Sasa hivi hapa nilikuwa na malori mawili, nimebakiwa na moja.
Tulia.
Wait.
Bro, niangalie vizuri.
Gentlemen, look at me.
Ulianza maisha vizuri
Ni kweli.
You started life very well.
na ulikuwa na vitu vingi kichwani mwako.
And you had a lot of things in
Sio
Ni kweli.
your mind.
swala tu la udereva na business likuwepo.
It was not just about drive.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Eh.
Yes.
Lakini ulipokosea ni pale ulipovamiwa na damu ya baba yako mzazi.
But where you went wrong is when your parent had
Familia yako iko wapi?
Mke wangu yuko, tuko naye kule na watoto Zambia.
Bro,
Kaka,
umeingia kwenye mtego. Nisikilize, niangalie.
Ni kweli.
Umeingia kwenye
you've entered into a snare.
Kwenye mtego.
mtego. Na mtego ulioingia, samani, sitaongea kila kitu hapa eh?
And the snare that you've entered, I won't just say everything here.
Mimi naomba uongee.
Niongee?
Uongee sababu
You want me to speak?
Asante baba.
imenisumbua.
Thank you.
Ameniambia niongee mwenyewe.
He's saying I should just speak.
Ongea lote, nimelisumbua.
Umeingia kwenye mtego. Na baada ya kuingia kwenye, uliingia kwenye mtego wa mwanamke, sio mke wako.
After being trapped by a woman, not your wife.
Kuna mwanamke alikuingiza kwenye mtego.
There's a woman who trapped you.
Sawa?
Ni kweli.
Eh?
Na mimi
Wewe umeniambia niongee?
You told me to speak.
ne ongea, ongea.
Naongea.
Nakuruhusu, nakuruhusu.
I am speaking.
Si ameniambia niongee?
He said I should speak.
Sababu inanisumbua, inanisumbua.
Uliingia kwenye mtego baada ya kukutana changamoto uliyokutana nazo kwenye ndoa na ulipokuwa na mizunguko ya kwako ya maisha.
Yes. You've entered into a trap after getting challenges from your marriage.
Sasa bro, ulipoona mambo yanaanza kuharibika, ulianza kutafuta msaada kwa njia fulani.
Now, when you saw things were being destroyed, you started seeking help
Nimetafuta waganga kupita kiasi.
Sio umetafuta umeenda, umewatafuta umeenda.
Nilikuwa nawatumia kwa ajili ya kuninusuru, kujinusuru, sio kwa ajili ya kutafuta hela, hapana, kujinusuru mimi, pesa, nani, afya yangu. Sababu vile ninavyopata hela matatizo ndio yanavyoongezeka. Sasa nilikuwa sijui ni kwa sababu gani.
Kwa sababu hii, kwa sababu hii.
because of this. Because of this.
Nisikilize, ulikutana na mwanamke ambaye sio.
Listen. You met a woman who was wrong.
Unaelewa vizuri?
Do you
Na
Ni kweli.
understand?
ulipokutana naye tangu siku hiyo ulianza kubadilika kiafya na kifikra.
After meeting her, from that day, you started changing health-wise and mindset.
Ni kweli.
Usitake nikwambie alikufanyia nini.
Don't want me to tell you what happened.
Unaelewa vizuri? Na hiyo ndio ilikuwa chanzo ya uharibifu wa maisha yako.
And that was the source of destruction of your life.
Ukaanza kutafuta msaada ulikotafuta.
You started seeking where you started.
Kadiri ulivyokuwa unaenda ndivyo ulivyokuwa unaharibikiwa.
When you were going, that's when the destruction started.
Unanipata mjomba?
Nimekusikia.
Eh?
Nasikia, nasikia.
Yes.
Huyu jamaa hawezi kusaidika mpaka arudi kwa Yesu.
He can't be helped until he goes back to Jesus.
Njia pekee ya kumtetea ni msalaba wa nani?
The only way to help him is through the Christ.
Wa Kristo. Mimi sitakutaka kuongea hizi vitu hapa, lakini anataka, ameniambia nimekuruhusu. Kwa sababu ya wakati wangu naomba unisikilize kwa makini.
Because of the time, just listen to me.
Naomba nikusaidie njia ya kutoka, sawa
Let me just help you.
Sawa sawa.
eh? Njia ya kwanza, mkubali Yesu Kristo
The first way is to just accept Jesus to be the key
awe ufunguo, key
Nimesikia.
ya maisha yako. Sema moja.
of your life.
Sema basi moja.
Say one.
Moja hiyo.
Mbili, nitakuwa tayari kukusaidia, lakini na wewe uwe tayari
The second, I'll be ready to help you. But you must be ready.
Nasikia.
kuijenga familia yako. Mwanamke aolewe ili azae.
A woman is not married to just bear children.
Mwanamke baba yangu ni hela.
Make a glorious clap for Jesus.
The mighty name of Jesus Christ. Ninaamuru damu yake inayomilikiwa kimaagano iachiwe. Love Jesus name. Asante Yesu. Be Yesu makofi mazuri. Hebu naomba kikombe.
Clap your hands for Jesus.
Naomba maji ya uhai.
May I have the living water?
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Hey, umepewa takataka nyingi na haikusaidii chochote.
You were given a lot of things and they didn't help you.
Sawa?
Mimi nimechanjwa mwili wote kwa ajili ya kujinusuru, sio kwa ajili ya kuharibu.
Ai, sasa unajitetea nini huyu?
What am I defending?
Huyu mtu ukoje? Sasa unajitetea nini? Umeshaharibu, umeharibu.
Sawa, nimesikia, nimesikia, nimesikia mchungaji.
Sasa eti si kwa ajili, unajitetea nini? Si umeshadumbukia?
Nimesikia, nimesikia mchungaji.
Defending yourself.
Sio swala la kuchanjwa tu, amepewa mpaka ilizi za kumkinga.
It's not just a matter of being marked. You are given some charms
Mengine alikuwa anatembea nayo.
and you are walking with that charm.
Bro, naweza nikazungumza hapa mpaka ukachanganyikiwa.
Mimi naomba uongee sababu imenisumbua.
Sasa mbona unazitetea?
Why are you defending them?
Eti si kwa sababu hakuna ubaya mzuri.
No wickedness that is good.
Kitu kibaya ni kibaya tu. Pe Yesu makofi mazuri.
Thing is evil. Clap your hands for Jesus.
Hey, usitake kumficha ficha hapa, shetani hatufichi. Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Shika. Kabla ya hii uombewe sala ya toba.
Before this, you must be led unto salvation.
Una vitu vingi umepewa uchafu wewe. Msaidie kwanza aokoke. Alafu tumsaidie akatuletee vitu vya watu.